Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumanne ya tarehe Februari 25 mwaka wa 2025. Nini tumekuandalia leo? Yale ambayo tumekuandalia leo ni kwamba kuliweza kuzuka mapambano baina ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na washirika wao wazalendo huko mkoani Kivu ya Kusini, haswa ni sehemu za Sange wilayani Uvira. Kisa na mkasa, askari jeshi wa taifa walitamani watoke waondoke sehemu wanakoishi ambao walikuwa wakiweka kambi na kutaka kuhama kwenye kambi ambayo walikuwa wanaishi Tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa MONUSCO, swala ambalo wazalendo hawakukubaliana nalo kwa sababu ya mambo ambayo jeshi la taifa FARDC wanaendesha na kuleta vurumai pamoja na hali ya sintofahamu miongoni mwa raia katika miji na vitongoji baada ya wao kutoka kwenye uwanja wa mapambano na vita mara M23, AFC na RDF jeshi la Rwanda waliposonga mbele kuelekea mkoa huo wa Kivu Kusini, wakichukua maeneo ya uwanja wa ndege wa Kavumu hadi vile walipoingia katika mji wa Bukavu, maskani ya mkoa wa Kivu ya Kusini. Mapambano ya Jumanne leo yalianza saa 2 asubuhi hadi yakakomeshwa saa 6 adhuhuri, na hatimaye mambo yaripotiwa kuwa shwari kwa muda kama huu. Na ikiwa hivyo ndivyo mambo yalikuwa leo asubuhi, lakini hacha tuzungumuzie hali ambayo wazalendo wa mkoa wa Kivu Kusini, haswa wale wa wilaya ya Uvira kama vile tarafa la Fizi, ambao wanaongozwa na Amuri William Yakutumba, wamepingana kwa udi na uvimba M23, RDF, jeshi la Rwanda pamoja na AFC kukanyaga miguu yao wazi kama wanavyofanya sehemu zingine. Wazalendo hao ambao wanaongozwa na Amuri William Yakutumba wamesema kamwe RDF, jeshi la Rwanda, AFC kama vile M23 hawatakanyaga eneo la wilaya ya Uvira kama vile wilaya ya Fizi. Wamehapa na kusema ikiwa ni kifo, wamoja watateketea na wachache watakaosalia watakiri na kutubu, lakini hawawezi hata kidogo. Na hali hiyo ya msimamo wa Amuri William Yakutumba pamoja na wazalendo wote ambao anaongoza imekuwa tishio kwa RDF, jeshi la Rwanda, AFC kama vile M23. Hali hiyo ambayo wazalendo wa mkoa wa Kivu Kusini, haswa wale vijana wa wilaya ya Uvira kama vile tarafa la Fizi, kusimama kwao kidete kunapongezwa hata vile vile na wakuu viongozi wa serikali ambao bila shaka wameweza kuona kazi ngumu na ya uzalendo ambao wazalendo hao, vijana hao wanaoongozwa na William Amuri Yakutumba wameweza kuonyesha umma, kuonyesha wakaaji, kuonyesha wakuu viongozi wa serikali. Tizama wamoja wao hawa, kila mmoja akiwa mwenye kujitambulisha kwa namna hii.
Mie njo Dida Kilimanjaro.
Mie ndo la vie.
Mie njo Jackson Michael. On the board.
Mi ndo Kimbamba ya Chevale ya Mpunda.
Mie njo Kayembe Setemba.
Komanda d'unité ya Sopao. Mie ndo Demule.
Ya Lambula.
Demule hapa.
Bande Rouge.
Baresi. Balisawa.
Ngande Charles Makunga. Machine Gun.
Bakwalufu Chilombo.
Ngande Tigre Rouge.
Huseni hapa. Kamanda Sungura. Esra Shavala hapa.
Komanda Kajole, Komanda Bubu. Abugobwa.
Damu ya Kongo Mashauri, Toto Fatuma.
Malipo Kaindo. Malipo Kaindo wa Kabumbi.
Kiwa kiwe Mamba Disenda.
Kibe wa Kibe.
Ah, Sarive Ramazani. D'equipe.
Noire huyu Noire Lumba, mtoto wa Lwarika Kagaragara.
Anaitwa T4 Penda huyu. Enoke anaitwa Mfaume. Enoke Nestor. Okwe.
Demunga komanda kanyaga kanyaga mavi ya bata. Ayogope
Baobenga ngai Kasongo Andre, toza na bitumba, toza na front. Biso eza kobeta na kaka Kongo na biso, tokokima yango te.
Moto na moto.
Tozala biso kaka tobeta bango, soki wapi tokobeta bango.
Aseka dogo discipline.
Baluka boye nga mpe no filme. Simba boye.
Acha usikate mbio.
Kokata te.
Singa loketo, singa makambo. Ngai oyo awa. Singa loketo.
Bolobi mpenza Goma bokozwa yango.
Tosimba yango.
Vraiment.
Tosimba yango. Pe Kagame
Nayebi mpenza Fizi ba mibali bazali, bokosimba yango.
Tokosimba ye.
Kagame tokolia ye.
Tokolia ye.
Tokolia Kagame nyonso wana. Tala baboro kuna.
Tala bichebe.
Tala bamasa kuna basika bazali.
Kagame, tokolia Kagame.
Tala bamasa kuna.
Tokolia Kagame.
Ozomona basniper, basniper. Tala ba arme oyo. Eske arme oyo nde tozwaki yango? Biso mpenza bana Fizi, biso oyo.
Tokolia Kagame.
Yango wana.
Tokosimba ye na maboko.
Tala kuna bamasa bazali.
Tojawa.
Tala nyonso kuna.
Bana ya koto.
Tala nyonso kuna.
Tosimba Kagame na mateka.
Tala kuna nyonso eza bamasa kuna bavandi bandeko na biso. Eh?
Awa boro ekotokota ekopazoka.
Oyo mpenza oyo ozomona oyo.
Boro
Todenda yango, tolia yango mpenza na kanza mpo na biso kaka ekolo kolobela ekolo na biso. Tokima Kongo mpe te kutu te. Tala bapire kuna, tala tous les motos, 4 chargeurs, 5 chargeurs. Papa na biso adote biso, papa na biso adote biso. Tala, tala bapire kuna, tala, tala bapire baza kuna, bozolanda kuna. Tala bamasa basi bali bamatela, tosi toyambi yambi. Tala, tala biloko kuna, eh? Bomona ke bana Fizi baza mesha. Tala kuna, tala bapire kuna, ozolanda. Tala bato mosusu kuna, bakomando kuna, biso kuna. Tala état major na biso yango wana. Sikoyo eza nini? Kagame tokozwa ye nde na loboko. Tufi na yo nyama yo, naza na mesha na Kagame lelo oyo. Naolakisa yo. Tozwa bango, tokanga bango, tolia Kagame na kolia ye naosinye ngai epekame na kobeta nyonso, na kobeta rasa, na kobeta, tokobeta, tokima Kongo na biso te, tokima Kongo na biso te. Tala babo.
Ah, toza na front.
Toza
na plaine de la Ruzizi.
Kagame nalobi
Plaine yango Kasongo Andre nde azoloba plaine.
Mwasi ya Kagame nde akozala mwasi na ngai, mpe nakosimba ye na maboko, na mwasi na ye nakosimba ye na maboko. Mpe ayeba bana Kongo bazali, ayeba mpe bana Felix bazali, ayeba mpe bana ya Fatshi Beton baza na kati Tshisekedi.
Tozali, tozali awa bana mboka na Kabunambo. Lelo tokomata, tokokita, ama tekita Tshisekedi tokolia.
Watazamaji pia wasikilizaji wa Kuna Nini News, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hao mnaowaona ni wapiganaji wazalendo wanaoongozwa na Amuri William Yakutumba huko mkoani Kivu ya Kusini, haswa wilaya ya Fizi kama vile ile ya Uvira, tarafa la Fizi kama vile lile la Uvira. Hao wanakania hata kuendelea na vita hadi sehemu za Bukavu, Goma na kuwasukuma RDF, jeshi la Rwanda hadi nchini mwao, nchini Rwanda, hali ambayo inaonyeshwa na wapiganaji hao wa zalendo wanaoongozwa nao Amuri William Yakutumba sehemu za mkoa wa Kivu Kusini, haswa tarafa la Fizi na lile la Uvira, limeweza kuwafurahisha na kuweza kuyaingia akilini na kupongezwa na wakuu viongozi wa mkoa wa Kivu ya Kusini. Naibu gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini Bwana Jean-Jacques Elakano akaweza kutembelea mji wa Uvira ili kuweza kuwapa moyo wakaaji wa mji huo walioishi uporaji ulioendeshwa na kufanywa na askari jeshi wa taifa waliokuwa wakikimbia eneo la vita na kutaka kukimbia hadi huko kwenye mkoa wa Tanganyika sehemu za Kalemie. Naibu gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini Bwana Jean-Jacques Elakano amewapa moyo wakaaji.
Pamoja na kupongeza wazalendo kwa kazi kubwa na msimamo mkali waliokuwa nao, ambao hao walikataa kurudi hata mita moja maeneo ambako walikwenda kukaa kusubiri M23 walipoondoka kwanza kutoka mji wa Bukavu, kuhofia yaliyotokea Goma yasitokee katika mji wa Bukavu, wakakwenda kubaki na eneo ambako walisubiri M23 isonge mbele ili waweze kupata cha mtema kuni, na maeneo hayo waliyabaki kabisa muda mrefu hadi sasa, wala M23, RDF, AFC hawakusubutu kusonga mbele au kukanyaga maeneo ambako waliweza kuweka ukanda au kamba mwekundu kusubiri mwanaume aweze pakanyaga. Ndivyo naibu gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano akihutubia wakaaji wa Uvira alikuwa na haya ya kuongea.
Kuja hapa niko pamoja na raia. Mimi pamoja na liwali Jean-Jacques Purusi tulisema ya kwamba hatutaacha raia yetu kuangamia. Kuja kwetu hapa ni kuhakikisha ya kwamba administration inaanza, na tumekuja kuwapatia pole raia wa Uvira. Tumekuja pia kupongeza ndugu zetu wazalendo, kwa sababu ifo kujua walikaza, walikaza na grâce yao tuko na aka kasura ka amani. Munaweza kujiuliza tulifanya nini? Tumefanya mengi. Musisahau tu ya kwamba liwali Jean-Jacques Purusi alinituma, tulienda kusensibiliser wazalendo wa Fizi, na wale wazalendo wa Fizi leo mimi ndio niliowaleta, wako mu plaine. Kama tuko na amani, wamechangia na wako ku ligne de front ya kwanza, na kule wadui zetu wako na waogopa sana, awalali wako na waogopa. Nimesikia jana kulikuwa mitingi Nyangezi, wanaogopa eti ya kutumba iko na taku hapa, tuko naogopa. Bukavu déjà kushakuwa boka, ni watoto wa Uvira na ni watoto wa Fizi, na tulikuja kusikiliza pia wazalendo, tujue matatizo yao na kuhakikisha kama wale wa polisi wenyewe walikuwa wanakimbia ngambo ingine warudie, waje kutumika na kukaa na raia. Kukuya yetu ni kuhakikisha pia ya kwamba tuko na détermination, na ile détermination ni ya Rais Felix Tshisekedi, ni ya kuhakikisha kama adui tunamtoa mu ville ya Bukavu. Hii déjà hapa mambo yanaanza kurudia hivi, ni sura na ishara ya kwamba musiku kidogo utaniona na wasili pia mu ville ya Bukavu, na mimi siwezi kuogopa na nitakuwa kwenye sura ya mbele.
Vitendo vya ukiukaji ambavyo vimetekelezwa.
Ndio hivyo vitendo
Wanasema wanakuwa na njaa, wewe kama vile mwakilishi wa
Vitendo ambavyo vilivyofanyika na waskari wa moja wa FARDC tunavilaumu na hatuwezi kuvikubali. Wale watu ni lazima waadhibiwe. Jeshi hawezi kutesa raia, hawezi kuiba. Vitu vilifanyika hapa, maofisi, manyumba ya watu, ni vitu ambavyo vimetutoa machozi, na wale wanajeshi ni lazima waadhibiwe, hata kama una njaa ya aye haiko kwa raia ndio tunaenda kujilipishia ama kuiba na kuharibisha maédifices yote ya leta. Donc wale watu tunaomba waadhibiwe. Na nyingine kwa kumalizia, watu wasibakie na jiuliza A wala B, na wahakikishia hivi ya kwamba liwali Jean-Jacques Purusi iko pamoja na sisi, hajaenda nje, iko kwenye kazi ya serikali kwa sababu anasaidia pia kwa kuendeleza ile diplomasia, na ameitiwa na viongozi wakuu, iko Mkongo na iko pamoja na sisi, na hapa nilipokuja aliniambia kwamba iko pamoja na sisi na hatatuacha. Asante.
Basi ni hayo tuliyokuandalia kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa Kuna Nini News. Naomba uwe ambao bado hujasubscribe, yaani kujabone, usikose kujabone. Naomba usikose kuacha komenti yako, usikose kulike, bila kusahau kushare kwa wengine, yaani kupartager kwa ndugu jamaa na marafiki, haswa wote wanaopatikana kwenye simu yako. Utakuwa umetusaidia zaidi, na huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwa Kuna Nini News. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, tunakushukuru wewe uliokubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.